On Trending ya SamMisago TV, muda wa kuzienjoy stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia kila siku, na hapa tunakusogezea maisha yao kwa ukaribu kabisa. Cha kufanya wewe ni kimoja tu, kusubscribe then una turn on notification YouTube channel ya SamMisago ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuwa tunaziweka kupitia kwenye YouTube channel yetu. Endelea kutufuatilia pia kupitia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago kuendelea kupata updates zaidi kuhusiana na matukio ambayo yanaendelea all over. Lakini leo nina story kubwa kumuhusu Nandy na Billnass, lakini ameingia Harmonize pia humo katikati. So story hii hapa itahusu watu watatu kutokea kwenye industry yetu ya muziki, kwenye kiwanda chetu cha muziki Bongo Flava inamaanisha. So Nandy na Billnass wako kwenye mahaba mazito sana, na hii ni mara baada ya kuweka wazi kuhusiana na uchumba wao. Na kama unakumbuka, Billnass aliweza kumchumbia Nandy live kwenye homa ya TVE ambapo Nandy alikuwa akiperform pale. So mara baada ya pale wamekuwa sasa hivi wako fresh sana kuweka mahusiano yao wazi, kwani hakuna ambacho wameamua kukificha mpaka hivi sasa. Nandy na Billnass wameendelea kushare video clip tofauti tofauti kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii, namna ambavyo wanaishi pamoja, wameamua kuishi pamoja bana hawa, na kama ambavyo unafahamu misemo ya Waswahili, ndege wanaofanana huruka pamoja, wameamua kufanana hawa na kuamua kwenda sawa. So wanashare maisha yao ya pamoja wakiwa kwenye kipindi hiki cha uchumba kuelekea kwenye ndoa. Huyu ni Nandy pamoja na Billnass. Tunafahamu kwamba Billnass ana wimbo wake mpya unafahamika kama Deka ambao amemshirikisha Toto Badi, afahamika kama Mario pia jina lake la kisanii. Amekuwa na AKA nyingi sana huyu. Na wimbo huo hapo Billnass ameendelea kupromote kwa namna ya kitofauti. Nafahamu pia Nandy pamoja na Harmonize wana wimbo wao mpya ambao umetoka siku ya jana, na ndio ilikuwa siku ya tamko kubwa sana la Nandy kwa mashabiki, na ngoma hiyo hapo inafahamika kama Acha Lizame akiwa na Harmonize Konde Boy. Sasa kama umefuatilia vizuri video hii hapa mwanzo mwisho, nafikiri kule mwishoni kuna sini moja ambayo imeleta ukakasi kidogo kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakizungumza tofauti tofauti na wamekuwa wakipeleka maneno kwa Billnass kuhusiana na scene hii hapa. Alikuwa wa kwanza ni Young Dee, Young Dar es Salaam, mara baada ya kupostiwa video clip ile pale, alikuwa ni mtu wa kwanza kucomment kuhusiana na Billnass ameiangalia video mpaka mwisho. Kule mwisho kuna scene ambayo inaonyesha kama Nandy na Billnass. Kule mwisho kuna scene ambayo inaonyesha kama Nandy na Harmonize wana kisi fulani hivi, ni katika kuleta tu ladha ya wimbo kuwa mzuri na mitikasi mingine kama hiyo. Sasa Billnass ameonekana kuingia wivu mkubwa sana, na katika kushare pia hilo na mashabiki, aliposti hicho kipande na kuandika, mwenye namba ya Sonara haraka haraka anipe, kuna pete na iuza nusu, kuna pete na iuza kwa nusu hasara. Hivi haya yote kwa nini yametokea wakati yule jamaa katoka? Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Billnass alipoisindikiza au alipokisindikiza kipande cha wimbo wa Nandy pamoja na Harmonize Acha Lizame, na aliweka kile kipande ambacho Nandy na Harmonize wanaonekana kama wamebusu, wamekiss pamoja hivi, na Nandy aliandika, mbona mi nilivumilia jamani, nisamehe, kwenye ukurasa wa Billnass. Hili ni jambo ambalo linaonekana kumkwaza fulani hivi kaka yetu William, na ni kutokana na kile ambacho Nandy amekifanya. Wewe unahisi walikuwa serious kiasi hicho na wakakiss Nandy pamoja na Harmonize, na una maoni gani mara baada ya Billnass kuweza kuandika hiki ambacho amekiandika kumtafuta Sonara na kutaka kuiuza pete nusu hasara? Maisha yao yameonekana yakiendelea sana na wamekuwa wakishare pia video tofauti tofauti. Niachie comment yako kama shabiki ambao umekuwa ukiwafuatilia kwa ukaribu zaidi Nandy pamoja na Billnass, mahusiano yao na maisha yao, namna ambavyo wamekuwa wakiyaweka kwenye mitandao ya kijamii. On Trending itazidi kukusogezea maisha ya mastaa zaidi na zaidi, wale ambao unawapenda na kuwafuatilia. Endelea kutufuatilia pia kwa kusubscribe na kuhakikisha unatana notification kwenye YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunaziweka. Asante kwa DSTV.